Watu wote ambao wanapenda. Tuendelee.
Hongera kwa ushindi bwana.
One love sana, nashukuru sana.
Ni furaha gani uliokuwa nayo mpaka dakika hii?
Furaha kubwa ya nchi, furaha kubwa ya duniani, furaha kubwa ya wanasimba na furaha kubwa ya Tanzania wote. Sababu mechi ni ya kitaifa. Ukiwa una NIDA inakuhusu. Ukiwa Tanzania inakuhusu. Ukiwa unaishi Tanzania kwa Mama Samia inakuhusu mechi hii. Mechi hii ni ya kitaifa bro. Asikwambie mtu mechi ya kitaifa. Kwa mimi nasikia raha tu hapa.
Unaonaje mchezo wa leo kwanza?
Yao, hawaamini macho yao.
Unauzungumziaje mchezo wa leo kwanza?
Mchezo fulani ulikuwa mgumu, wenye hesabu nyingi, mwepesi kwetu na magoli mengi. Na jinsi gani Banda kama Banda amesema yeye mimi nilikuwa zangu AFCON. Na jinsi gani watu wanaelewa. Sasa inakuja.
Twende tukauzungumzie kwanza mchezo wa leo kabla ya yote.
Mchezo ulikuwa mzuri sana, mzuri sana, umetulia na wana Simba wamefurahi sana, Watanzania wamefurahi, viongozi wa nchi, rais wetu Mama Samia kipenzi kafurahi sana kwa sababu hii ni kutangaza nchi. Kuwafunga Ivory Coast sio kazi ndogo, mpira wanaujua na timu nzuri, lakini niwaambie tu wala ASEC ambacho wamejichanganya ni kuvaa rangi ya njano ya utopolo. Changanya sana. Wamejichanganya sana. Unavaa utopolo mbele ya Simba.
Ndio rangi lotia Simba.
Ai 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 ai.
Hawajui kama Simba wamewaka.
Na nisha kuongeaga kwamba hakuna namba 9 hii Bongo kaka kama Boko. Nisha kuongea. Boko ana uvumilivu. Boko anajua. Boko ana pumzi. Boko ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo hamna namba 9 hii Bongo kama Boko.
Lakini watu wanasema kwamba kiwango chake msimu huu kimeshuka kidogo.
Wanaongea ni utopolo, sio Simba. Utopolo hao.
Salamu gani ambazo unawapa timu pinzani watani wenu wa jadi kuendana na mchezo huu wa leo?
Na hapa salamu naambia hawaamini macho yao. Hawaamini macho. Sababu nyingi sana kwa sababu na kuna ligi tupo na mwendo wa ndege, mwendo wa mweo. Nia yao tu ni dua zao. Kwa sababu ni Watanzania wenzetu wana NIDA, tunawaheshimu, watuombee dua tu. Tunawakilisha nchi. Hizi mechi za kitaifa watu wache kidogo, wenyewe ni utopolo, ni utopolo tu. Lakini mwambie bana, ndugu yetu aliposti leo Haji Manara aliposti kwamba sijui Simba mambo ya AC, mambo sijui ya maji, mambo sijui ya magari. Simba haitumii dawa, haitumii sababu ya AC, haitumii vyote Simba. Simba inatumia mpira wa uwanjani tu. Sasa bwana Manara, usiogope watu bana. Sifa yako wewe ni uongo. Sifa yako ni uongo. Ulivyokuwa Simba ulikuwa ni Haji. Huko zako Yanga ni Manara. Tunakujua, tunakufahamu. Usiogope watu bana. Simba ina mpira.
Lakini sasa Manara alifanya kazi Simba, kwa hiyo kuna mbinu nyingi sana ambazo anazijua ambazo Simba anazitumia.
Ndio maana nakwambiaje tunamjua, asiongope watu. Nasema leo eti oh, muangalie maji, sijui muangalie sio nini. Simba ni kubwa bro. Angalia mpira wa leo. Sawa, ameingia Mwiru, ameingia Boko, mpira umebadilika. Bro, mpira umebadilika kabisa. Wamebeba rangi ya duniani nyekundu ambayo siku yake ni kesho. Simba wangefungwa leo, sidhani kama wanaopendana wangevaa rangi nyekundu. Kwa Simba ndugu yangu tunashukuru sana. Mimi nitakuwa na mpenzi wangu, utakuwa na mpenzi wako, utapata rangi nyekundu kwa heshima ya Simba.
Lakini tukiama kidogo tukija kwenye upande wetu wa entertainment, unamzungumziaje wanaitwa Chibaba, maana amezidi kuharibu hali ya hewa kwa mtandao.
Shughuli ni kesho tarehe 14. Unaambiwa tafuta hela Jumapili sio siku ya kufua nguo. Tafuta hela, pesa haina weekend. Tafuta hela, viaite sio ya serikali. Kwa hiyo sasa ili uyajue yote hayo, njoo pale Mlimani kesho ushuhudie kila kitu, na bwana H Baba atakuwepo, ataongea na sisi kama Watanzania tutamsikiliza.
Hivi kweli Chibaba amegombana na upande wake kule kwa sababu wako mbaya?
Hawajagombana, ameangalia hali ya hela na maisha.
Watu wanasema kwamba sije ikawa ya ndugu yetu.
Wewe ulikuwa AFCON unazungumzia nini? Hakuna barakoa ya watu wawili, hakuna visa ya watu wawili. Ya mtu alikuwa AFCON, karudi sasa. Ile heshima ya AFCON ndo ameonyesha leo. Na Simba haisajili utopolo.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi kwa mechi hii ni bao ambalo amelifunga Sakho.
Naam.
Isa, ile goli unalizungumziaje kwa?
Sakho ni mkubwa na haina haja ya kumgolea Sakho. Sakho tayari anafahamika. Leo ilikuwa ni siku ya kumwangalia Banda. Je, ni kweli ameenda AFCON? Ni kweli Banda. Sakho tayari ana uwezo wake tayari. Anafahamika. Na hata mwalimu Azam amemuongelea Sakho kama ni mtu ambaye wa ajabu sana. Kwa hiyo bana sasa hivi msahau mambo sio ya nani nani, mtasahau. Kaa upate burudani. Hii ndio Simba, Simba kimataifa, na ukiwa ni Mtanzania basi nakushauri kuwa Simba.
Watani wako wamekuwa wakilalamikia sana mechi ambazo kwa kuzicheza hivi karibuni za ligi kuu kwamba mnapewa ushindi wa mchongo.
Kupitia ushindi huu wa leo unampelekea salamu gani mtani wako?
Inawezekana yeye ndio akawa mtu wa mchongo. Sababu ukiwa mtu wa mchongo unajihami. Na kwa swali ambalo mimi mmeniuliza za ndani kabisa nakupa sasa. Za ndani TFF sio ya mtu. Za ndani TFF wanataka fedha za miezi mitatu za GSM. Za ndani nakupa hizo. Hizo ni za ndani nakupa. Siku mbili hizi nadhani TFF ni ya Watanzania. TFF ni ya watu wote. TFF sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo GSM wameleta mambo ya mjini mjini. Unavaa nembo afuta hata 100 utoi. Huu ni utapeli wanaleta huu. Unavaa nembo ya mtu na mpela yake. Kwa sisi hapa hatukuvaa, hatudai sisi. Sisi hatudai, ila waliovaa nembo zao wapewe. Sheria ndio hivyo. Hata mkataba, unasaini mkataba usishachukua hela. Sasa mkataba gani ndugu yangu upate hela? Hizi ni za ndani ndugu yangu. Kwa ndugu yangu wape salamu, waambie kwamba Simba ni ya moto.